Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo tunayo tafakari kutoka katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 14 mstari ule wa pili. Biblia inasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili wao, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Dunia ya leo ukisema uko na Mungu unaonekana huna akili, lakini Mungu anamtafuta mtu anayemtafuta yeye, maana huyo ndio mwenye akili. Biblia inasema mstari wa 3, wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Jambo la kwanza kutenda mema ni kumtafuta Mungu. Maana ukimpata Mungu utaweza kuyafanya yote yaliyo katika maisha yako kwa namna ya kimungu, na utakuwa unafanya vyema, utapata kibali kwa Mungu na utaonekana kwake kwamba una akili. Je, wanadamu wote wakiniona nina akili, lakini Mungu akaniona sina akili, ni faida kwangu ama hasara? Tafakari hilo, litafakari hilo. Wewe unayetaka kila mmoja akuone kwamba wewe ndio superstar, kila mmoja akuone kwamba wewe ndio unajua, kila mmoja akuone kwamba wewe uko mbele, umeendelea, uko on the move, yani uko wewe wa leo. Unataka kila mtu akuone kwamba umefanana na ulimwengu wa leo. Unataka kila mtu akuone kwamba unatembea na ulimwengu unavyokwenda. Sasa sikiliza neno hili. Bwana anasema yeye anachungulia kutoka mbinguni. Mahali kwengine akasema jicho lake linakimbia kimbia huku na kule, akitafuta aone ni nani yule ambaye moyo wake ni mwelekevu kwake. Mtu hawezi kumtafuta Mungu kwanza moyo wake huo umeanza kuelekea kwake, moyo umeanza kubeba shauku, ndipo utamtafuta Mungu. Leo kila mtu inabidi asukumwe. Zamani ilikuwa, jamani, mimi nimeokoka miaka hiyo ya 80. Unaona kwamba watu wanamtafuta Mungu wenyewe. Ukiweka mkutano wala utembei na maspika kupiga kelele barabarani kuwatangazia watu. Wewe ukianza kuhubiri tu, watu wakisikia sauti wanakuja. Watu walikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Dunia ya wakati huo watu walikuwa wana akili. Ndio maana watu waliweza kutofautishwa, wale wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu walitofautishwa. Lakini leo hauwezi kutofautisha, maana hajulikani anayemcha Mungu ni nani, wala hajulikani asiyemcha Mungu ni nani. Biblia inasema wote wamepotoka, mstari wa 3, wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema hata mmoja. Hakuna, la hata mmoja, hakuna. Kwa sababu anasemaje mstari wa 4? Je, wote wafanyao maovu hawajui? La, si kweli, wanajua. Maana watu wanajua amri zake Mungu, wanajua Mungu anataka nini, hataki nini. Mtenda dhambi ndio huyu anayebeba Biblia iliyoandikwa dhambi kule ndani. Mtenda dhambi ndio huyu anayebeba Biblia iliyoandikwa haki kule ndani ya Biblia. Mtenda dhambi ndio huyo anayebeba Biblia iliyoandikwa hukumu ndani ya Biblia, lakini anaitenda. Je, huyo hajui? Anajua, anajua, anajua. Lakini ni nini sasa?
Leo Bwana anakuja na tafakari nyepesi sana ya kunipa mimi kutafakari juu ya maisha yangu. Je, mimi natenda mema? Kwa maana namtafuta Mungu? Je, namtafuta Mungu ama la? Maisha yangu yamebebwa kwenye nini? Yeye anasema hakuna atendaye mema kwa sababu hakuna mtafutaye Mungu. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na mchaje Bwana nisipomtafuta nikampata, nikakaa naye. Ninamcha mtu ambaye niko naye, ninamcha mtu ambaye moyo wangu uko na yeye. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Pumbavu ni nani? Biblia imesema habari za wapumbavu, sio mimi nimesema. Biblia imesema pumbavu ni nani? Pumbavu ni yule ambaye asiyemtafuta Mungu. Pumbavu ni yule ambaye aliyepotoka. Pumbavu ni yule ambaye aliyeoza. Pumbavu ni yule asiyetenda mema. Huyo ndiye mpumbavu. Sasa tafakari yetu ya leo inanipa mimi kutafakari katika haya yaliyosemwa katika Zaburi hii sura ya 14. Mimi niko ndani, napatikana hapo? Kama napatikana hapo, Biblia imesema acheni enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, ili muweze kuiendea njia ya ufahamu. Anasema kwenye Mithali sura ya 9 mstari wa 6, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Kumbe ujinga ninakuwa nao napokuwa siko na Mungu, sipomtafuta Bwana, ujinga unaingia ndani yangu, ndio naitwa mpumbavu, ndio naanza kufanya mambo ya kijinga. Naitwa mpumbavu kwa sababu nafanya mambo ambayo yanaleta aibu kwa Mungu wangu, ndio maana naitwa mpumbavu. Lakini Biblia inasema na niache huo ujinga, kwa sababu ujinga ni kutokujua. Kwa sababu niache huo ili nisitende upumbavu tena, nisiishi katika upumbavu, bali nienende katika njia ya ufahamu, niweze kutembea katika njia ya ufahamu, njia ya ufahamu inayonipa mimi kutembea katika matakwa yake Mungu. Ndio anatuambia katika Mithali 6:6, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Ipate hekima, ukamtafute Mungu, akunyoshe mapito yako, atengeneze kazi zako zisimame. Kila siku unaenda kwa waganga. Usipoenda kwa waganga wa tunguri, utaenda kwa waganga walioko madhabahuni. Lakini Biblia inasema acha, acha, usiwe mvivu kumtafuta. Maana huko tunaenda kwa sababu tu wavivu kumtafuta Mungu, ili anyooshe mapito yetu, ili atengeneze njia zetu, ili maisha yetu yaweze kuthibitika kwake na tuweze kuishi hapa duniani tukiwa tunamtukuza yeye anapokuwa ametengeneza njia zetu. Anasema zitafakari njia zake, zitafakari njia zake ukapate hekima. Mwangalie chungu, tunamuona hana akili, ukitembea unamkanyaga ukipita, lakini ana akili, ana akili kwa sababu anatembea na majira ya Mungu. Mwanadamu tumeshindwa kutembea na majira ya Mungu kwa sababu hatumtafuti, kwa hiyo hatuyajui majira yake. Tunapotenda tunaenda hivi na yeye anaenda vile. Majira yake anasema hivi na sisi tunaenda vile. Leo tuko katika majira ambayo yanatutangazia hatari ya ulimwengu mzima, lakini wako watu ambao bado wanatangazia watu ujinga, wanatangazia watu mambo yasiyobeba hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu ni nini? Hekima ya Mungu ni kujua majira yake. Majira yake ndiyo hekima yake. Ametupa kujua majira yake, na lazima tuyajue majira yake. Nani atakayetupatia kujua kama hatutaelekezwa, hatutaambiwa, hatutafundishwa? Na tukasimame basi, tukajifunze kutoka kwake chungu. Chungu ni mdudu sisimizi anayekusanya wakati wa hari. Anasema mstari wa 7, kama kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Jamani, ewe mvivu, utalala mpaka lini? Ufahamu wako utajikunja mpaka lini? Mpaka lini utakimbia huku na kule eti utengenezewe mazingira yako, mtu akuombee ili maisha yako yaweze kusimama? Biblia inasema mtafute Mungu. Mtafute Mungu, maana jicho lake liko linazunguka likiwatafuta hao, likiwaangalia hao, ili aweze kujionyesha kwake huyo mtu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Utakuwa mvivu wa kumtafuta Mungu mpaka lini? Utakuwa mvivu wewe wa kwenda kanisani mpaka lini? Utakuwa mvivu wewe wa kuomba mpaka lini? Unataka uombewe. Utakuwa mvivu wewe kumtafuta Mungu mpaka lini? Acha uvivu ukapate kuishi. Acha ujinga ukapate kuishi. Acha, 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 acha. Ondoka kwenye usingizi mzito ulionao. Mtu asije akakudanganya, akakwambia njoo nikuombee, tengeneze maisha yako yakae vizuri. Kesho kutwa dunia inaenda kuangamizwa. Umebaki muda mchache, unaweza usifike huko ukaondoka duniani. Yatengeneze mapito yako, mtafute Mungu anyooshe mapito yako. Mtafute Mungu asimamishe biashara yako. Tafute Mungu aonekane kwenye ndoa yako. Ndoa yako imekuwa ngumu, maisha yako yamekuwa magumu, biashara yako imekuwa haiendi, kazi yako imekuwa haisimami. Ni kwa sababu humtafuti Mungu, unaishi katika uvivu. Ondoka hapo ukajifunze kwa chungu. Kaa chini, ukiwaona chungu ujifunze kutoka kwao. Utawaona wanavyofanya. Utawaona wako katika ushirika wa pamoja, wakibeba vyakula na kwenda kuhifadhi kwenye ngome yao. Wewe unabeba nini kuhifadhi kwenye ngome yako, kwenye moyo wako? Umebeba vitu ambavyo visivyofaa, lakini bado unataka uende ukaombewe ili Mungu akutendee. Mungu anautaka moyo wako. Ndio maana anasema anachungulia kutoka mbinguni, haone kama yuko mtu, yuko mtu amtafutaye, yuko mtu atendaye mema. Na ukamtafute Bwana leo. Tafakari yetu ya leo inatukumbusha kama tulisahau kumtafuta Mungu, na tukumbuke leo. Basi Bwana ukaturehemu, wale ambaye tuliacha, wale ambaye tulisimama, wale ambaye tulisitisha, maanake tuliona unachelewa, unakawia. Wewe neno lako linasema wewe huwahi wala ukawii. Ni majira yangu yalikuwa hayajafika, lakini nikawa mpumbavu, nikatenda kwa upumbavu, nikawa mjinga, nikapoteza maisha. Lakini leo natia moyo ufahamu kwa neno lako lilonipa leo, na leo nasimama nikutafute Bwana. Moyo wangu utakutafuta Bwana. Daudi alisema, Daudi akaimba kwenye Zaburi, akafurahi kuwepo nyumbani kwa Bwana, akajua atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kilikuwa ni kilio chake wakati alikuwa haoni mema, lakini katika kumtafuta Bwana Daudi aliweza kuona mema katika juu ya uso wa nchi. Kile ambacho Mungu alikuwa amemwandikia alikipata. Wewe unavyo maisha ambavyo alikuwekea Mungu, na Mungu hajashindwa kufanya, lakini mtafute Mungu ili uone yale aliyokuwekea katika maisha yako na ukapate kuyaishi hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki.